Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalula famshu fi manakibiha wa kulu min rizqin wa ilayhi nushur. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du. Na ndugu zangu katika imani, karibuni tena katika darasa la kupendwa hili la Ustadh Wembe Online TV. Iwapo wewe ni mgeni katika chaneli hii, basi tunakurai, tunakuomba uweze kubonyeza sehemu ya subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele, kisha bonyeze sehemu ya kushare ili mwingine naye aweze kupata sadaka hii kwa faida. Na leo hii insha Allah taala tuelekezane jinsi ya kutengeneza wakfu wa mvuto pamoja na mchanga. Tuelekezane jinsi ya kutengeneza wakfu wa mvuto pamoja na mchanga. Allahu subhanahu wa ta'ala yeye ndiye mwenye ufunguo za mbinguni na ardhini. Na katika hizi funguo basi lazima muombe yeye ndiye akufungulie ili uweze kufanya nini? Kupata chenye unahitaji katika ardhi hii ama katika mbingu. Insha Allahu taala leo hii tutaelekezana katika shughuli za mvuto, na hapa tutaandaa wakfu. Huu ni wakfu wa Bismillahir Rahmanir Rahim pamoja na aya za kualika, na aya za kuita. Hapa tutatumia wakfu kama unavyoona hapo katika skrini yako. Unafaa kuandika ama kuandaa wakfu huo wenye unaona hapo, unaandika chenye unakiona hapo. Unaandika vizuri ama unachora vizuri katika karatasi yako nyeupe iliyo safi kwa wino msafi, waidha wa zafarani ama kwa makapani nyekundu, aidha kwa zafarani ama kwa kalamu nyekundu. Aya hizo zenye unaziona hapo zenye zimeandikwa hapo kwa mzunguko ni aya katika Suratul Imran na ni aya ambayo inapatikana katika Suratul Hajj. Aya hizi ni aya maalum za kualika ama za kuita. Qul ya ahlul kitabi ta'ala ila kalimati sawai bainana wa bainakum. Maneno haya ni maneno ambayo anaambua Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambie kina nani? Awaambie ahlul kitab. Ahlul kitab hawa ni wale ambao walipatiwa Zabur, Injili na kuna Zaburi, Injili na Taurati. Hawa ni ahlul kitab. Hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa kwamba waambie ya kwamba njooni kwenye neno lililo sawa baina yetu na nyinyi, ambayo neno hilo ni Qur'an. Kwa sababu Qur'an ni ya kumuita mwanadamu amwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muabudu Mungu mmoja ambaye hana mshirika. Hilo ndio neno ambalo manabii wote ama mitume wote walitimulizwa nalo, ya kwamba njooni kwenye neno lililo sawa baina yetu na nyinyi. Kwa hiyo hapa watakuwa sasa unawaalika kwamba njooni kwenye neno lililo sawa baina yetu na nyinyi. Kwa hiyo hapa ni biashara ambayo mfano wewe ni mtu wa biashara, kwamba biashara yako iko sawa na wao. Kwa hiyo wale waje wanunue, ushaona, na wanunue na wao waende wakafanye wakauze ama wanunue watumie. Kwa hiyo hii ni aya ya kualika. Na pia katika aya nyingine unayoiona hapo ni aya ambayo iko katika Suratul Hajji, waadhini fi nnasi bilhaji yatuka rijala wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amik.
Na watangazieni watu hija, watakujia kwa miguu na juu ya kila ngamia aliyekonda, wakija katika kila njia ya mbali. Kwa hiyo hapa ni kwamba unatangaza biashara. Kwa hiyo aya hii itatumika kama kutangaza biashara yako, ya kwamba watu watakuja kutoka sehemu mbalimbali, wakiwa kwenye vipando, wakiwa kwa mguu, lakini watatoka sehemu mbalimbali hadi kwenye biashara yako. Kwa hiyo ndio aya hii unaitumia katika kufanya nini? Katika kualika watu waje katika biashara yako. Sasa kitu ambacho utatumia hapa ni kuandika wakfu huo, kisha utachukua mchanga. Hapa unafaa kutumia mchanga ambao unakusanya watu. Unatumia mchanga ambao unakusanya watu. Mathalan, mchanga wa sokoni. Mchanga wa sokoni watu wote wanakusanyana sehemu ile. Umenipata? Unachukua mchanga ambao unakusanya watu, ambao ni mchanga wa sokoni, mchanga wa sehemu za beach, baharini huko. Baharini watu wanakusanyana huko kuangalia bahari na kupata upepo mzuri. Kwa hiyo chukua ule mchanga, na pia unaweza kutumia mchanga wa shuleni. Shuleni ni sehemu ambao watu wanakusanyana pale. Kwa sababu ya kukusanyana vile ni kwamba mchanga ule umepata kila aina ya nyota pale. Mwenye nyota ya nini amekanyaga pale, mwenye nyota ya biashara amekanyaga pale, mwenye nyota ya kipato gani Kwa hiyo unachukua ule mchanga pale wa shuleni, mchanga wa beach ama baharini huko ufukweni, mchanga wa sokoni, mchanga wa hospitalini, yani sehemu zenye zinakusanyika watu. Mathalan pia mchanga wa msikitini, mchanga wa kanisani, mchanga wa sehemu ambayo inakusanya watu. Chukua zile mchanga zote, kisha utaziandaa vizuri, utazichukua kisha utaweka kwenye wakfu huo unaouona hapo. Ukishamaliza kuzichanganya, utachukua tu kiasi kidogo tu, kisha uweke hapo kwenye hiyo wakfu. Kisha wakfu huo ama huo mchanga utauchanganya na dawa inaitwa mwita. Mwita kazi yake ni kuita. Utachukua dawa inaitwa mwita, utachukua dawa inaitwa mvuto, ama uchukue mti unaoitwa mvumo kwa ajili ya kuvuma, biashara yako ivume, kitu gani kivume, ushaona? Kwa hiyo utachukua mti unaoitwa mvumo, kisha utachukua na dawa inaitwa mvuto, kisha utachukua na dawa inayoitwa mwita, utachanganya pale kwenye ule mchanga, kisha utatengeneza anzima wakfu. Anzima ile utaitengeneza vizuri, kisha utakuja kuifusha kwa ubani mzuri, bukhuri kheri. Utaifusha kwa bukhuri kheri, kisha wakati wa kuifusha unasoma hizi aya kwa idadi ya mizani ya biashara yako, jina la biashara yako ama jina la kwako, kwa idadi ya mizani ya jina la biashara yako ama idadi ya jina la kwako. Utasoma hapo kwa kutawakali kwa Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala. Na kidogo nielekeze hapa katika uchukuaji wa mchanga. Kila mchanga unaochukua wakati ambapo watu wamekusanyana. Mchanga wa msikitini utauchukua baada ya watu kutoka katika swala ya Ijumaa. Utauchukua mchanga baada ya watu wa kwamba watu wametoka katika swala ya Ijumaa, kisha utachukua ule mchanga wa pale msikitini. Iwapo ni kanisani, utachukua siku ya Jumapili. Kama kanisa lenu ni la Jumapili, basi chukua siku ya Jumapili. Kama ni la Jumamosi, chukua siku ya Jumamosi. Lakini ni vyema ukachukua siku ambazo sio za giza. Siku za giza ni hizi ambazo ni Jumamosi na Jumanne. Usichukue mchanga siku ya Jumanne ama Jumamosi. Hizi ni siku za giza. Kwa hiyo chukua siku ambazo ni za nuru.
kuanzia Jumatatu, Jumapili, Jumatatu, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Kwa hiyo mchanga wa msikitini utachukua baada ya Ijumaa, watu wakishatoka msikitini, basi utachukua zile mchanga, ama kama ni kanisani utachukua siku ya Jumapili. Na wale watu wa sokoni, sokoni ni siku yoyote, sokoni ni siku yoyote, lakini pendelea sana usichukue mchanga siku ya Jumamosi ama Jumanne, usichukue mchanga siku hizo mbili. Utachukua mchanga wa sokoni wakati wowote, muda wowote, ila mchanga wa msikitini ni siku ya Ijumaa. Baada ya swala ya Ijumaa kuisha utachukua, na siku ya Jumapili watu wa kanisani watachukua mchanga huko kanisani. Na mchanga wa ufukweni kule baharini utachukua mchanga wa baharini, bahari ambayo inajaza watu. Chukua mchanga bahari yenye inajaza watu. Tena chukua mchanga ambao watu wako hapo tayari, watu wamekwishakusanyana, chukua mchanga wako pale. Umenipata? Chukua mchanga wako shuleni, chukua siku ambayo wanafunzi wanacheza pale nje ya shule, chukua pale mchanga wa shuleni, kisha utakuja nazo utazikusanya kwa pamoja, basi utatumia. Ukikosa sehemu moja ama nyingine, basi tumia tu sehemu moja. Mfano, chukua mchanga wa sokoni, tengeneza wakfu wako, ama chukua mchanga wa shuleni, tengeneza wakfu wako, ama chukua mchanga wa ufukweni, tengeneza wakfu wako. Lakini zingatia masaa ya kutengeneza wakfu huu, ambapo masaa yake ni masaa ya asubuhi, muda wa asubuhi. Vizuri ni asubuhi, lakini asubuhi hiyo ni uhakikishe ni masaa yale ya afaridi, kamari, mushtara. Mushtara na zuhurati. Hizo masaa zingatia, masaa ya kamari, masaa ya mushtara, zingatia masaa ya ataridi, masaa ya zuhurati. Hayo masaa zingatia sana wakati unafanya unatengeneza wakfu huu na kisha unafusha kwa muda huu insha Allahu taala. Ukimaliza chukua anzima yako, weka sehemu ambayo ni ya biashara yako. Umeona, weka sehemu ya biashara yako insha Allahu taala. Allah atakujalia kheri, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kupitia aya hizi za kualika, basi nuru itatambaa kila sehemu, itafika kila sehemu biidhnillahil karim, na utapata wateja na Allah atakujalia riziki insha Allahu taala. Na ndugu zangu katika imani, tunaelekezana hivi ili uweze kujifanyia mwenyewe, na iwapo uwezi utaratibu huu, mtafute mjuzi ama uje ofisini ili tukuweze tukutengenezee wakfu huu insha Allahu taala. Usikose kusubscribe, usikose kushare ili mwingine naye apate sadaka hii ili aweze kunufaika insha Allahu taala. Ustadh Wembe hapa kutoka sehemu za Kenya huku Mombasa, maeneo ya Msikiti Bilali. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.